Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nafikiri changamoto hapo, moja ya changamoto kubwa inaweza ikafanya hiyo process kuchukua zaidi ya muda ambao umefikiria kutokana labda na matokeo, kwamba kwa Tanzania tunashangilia kuendana na matokeo ya timu, kuendana na performance ya timu.
Sure.
Sasa hapo muone kwamba hata nyie labda kwenye huku timu kwamba hata kwa wachezaji, jamani, mnataka wale wa respond, inabidi tuwasaidie pia kwenye matokeo.
Bwana uko sahihi kwa 100%. Lakini wachezaji wana pati yao. Wale ujue ni binadamu, sio kama robot tumetegesha kwenye mfumo kwamba leo tunataka tukawafunge fulani. Wakifika wao ni hivi tu, yaani hawachoki, wanakwenda. Ni human beings. Na football ina produce matokeo tofauti tofauti.
Yeah.
Mimi siamini George, inawezekana kama mmoja, lakini siamini kwenye group ya wachezaji wale 11 wanaoanza eti wote wanaenda uwanjani wanataka kufunga. Unaenda kuna mmoja kama Kapogba kana mambo yake binafsi, unaelewa eh?
Haiwezekani.
Akataka tu bwana mimi ajitoe kwa asilimia, lakini watapatikana wengine 10 ambao wanacheza kwa 100% kwa ajili ya club ipate matokeo. Kwa wachezaji wana package yao ya kuhakikisha mashabiki wanashangilia na wanakuwa na umoja. Lakini mifano iko mingi.
Mm.
Huyu bwana shabiki wa Liverpool, Liverpool hata waweke 4, hata waweke 5, wao watashangilia mpaka dakika 90 wataenda nyumbani. Kwa sasa hapa tunataka tutengeneze muunganiko wa hivi vitu viwili.
Yeah.
Kwa sababu unapomfundisha unajua zamani, unajua umeshapata mtoto?
Nina watoto.
Una watoto eh? Mtoto ukimfundisha zamani, kwa mfano amezaliwa, ukaanza kumpa chai, si ndio bwana? Ataamini chai ni kitu kitamu zaidi duniani chochote kile. Lakini si ukimlambisha amelinda, chai haitaki tena. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye kufundisha hapa lazima tu balance.
Mm.
Lazima matokeo pia yaje kwenye pitch ili hawa watu wanapokwenda stadium kujifunza waende wakiwa wanapata kile ambacho kinawafanya waende uwanjani. Kwa hata hii mechi ya TP Mazembe, shaka sisi tupo kwenye ndege, tunatoka pale uwanja wa ndege wa Tunisia angani.
Yeah. Yeah.
Akishamaliza kuongea pale rubani maneno yake yale, sio seat belt, sio akinyamaza, nasimama mimi.
Yale maneno ambayo hayasikiki yale.
Jamani, tunakwenda Dar es Salaam. Mashabiki, mimi cha kuwaambia sasa hivi ni nyie mnakwenda kupata alama 3. Yaani sina story nyingine yote ya kuwaambia.
Mm.
Nyumbani watu wanaamini nyie mnacheza vizuri ugenini kuliko
Mm.
Yeah.
hii. Lazima ifike mwisho.
Ndio.
Lazima tufike wakati sisi kama timu kubwa Tanzania ukubwa wetu uonekane kwenye uwanja wetu wa nyumbani kwa kuutawala. Hatuwezi tunaita mashabiki tunapata matokeo ambayo sio ambayo wanayafuata kila siku. Unajua mimi nimewambia watu lazima tu declare hii fact public kwamba sisi huwa hatuperform vizuri uwanja. Lazima ukubali kwanza ndio utafute solution ya kufika mwisho.
Yeah.
Nikwambia lazima tu declare hii fact na tukubaliane kwa pamoja. This time tukifika Benjamin Mkapa tukawape mashabiki wetu furaha. Let's go and play kwa sababu yao. Kwa sababu walikuja mechi na Al Hilal wa Omdurman ikaisha pacha 1-1. Tukawaita wakaja mechi na Club Africain bila bila. Kwa this time around tukubalianeni, tunakwenda kwa ajili ya point 3, lakini tunakwenda kwa ajili ya kuwapa mashabiki wetu kile ambacho walikikosa kwa dakika 180.
Yeah.
Kwa hiyo
Unafikiri hapo ifike mahala pia muwatofautishie performance na matokeo, kwa sababu katika hizo mechi mbili na mechi ambazo Yanga mara nyingi anachezaga hapa nyumbani, tukichukulia kwa hizi recent hizi zilizopita hapa, hakukuwa na shida ya performance, kulikuwa na shida na ya result. Nafikiri ifike mahala labda kwamba okay, jamani, kuna mashabiki wanaweza wakakubali kuteteleka kwa performance kama matokeo yakiwa chanya, kwa jinsi ya kubalance matokeo na performance, na hapo ndio pagumu zaidi ambapo inabidi kuwe na uwanja mpana wa kuwaeleza mashabiki kwamba ugumu wake uko vipi.
Na performance, yeah. Na unajua hata kwenye performance George, nikwambie, umeona si mechi yetu na Monastir iliyoisha.
Yeah.
Ni bana, mashabiki wa Yanga performance hawana maswali. Yaani wameridhika, wanasema yes, tulipiga mwingi pale.
Yes.
Wao hoja yao ni how tumeconcede yale magoli.
Yeah.
Ndio hoja kubwa hata mitandaoni ukipita magrupu ya Yanga, how tumeconcede yale magoli mawili.
Yeah.
Lakini performance baada ya concede nobody ana doubt. Bwana, tupo ugenini, tumetawala mchezo, tumecreate nafasi, tumechezaje, kila mchezaji baada ya kufungwa aliamka sasa.
Mm.
Kwa hiyo we have kufanyia kazi ile 15 minutes za kwanza ambazo tulipoteza concentration tukalose zile goli mbili. Kwa maana yake ni kwamba performance sasa hivi level yetu ya mpira watu wakitazama, naona leo mmetudanganya, leo umepiga mwingi kweli. Kuna timu unaweza ukashinda mechi. Mashikoni mje kushuhudia pale kwa Mkapa, mechi inaisha, mmeshinda labda goli moja au goli mbili.
Mashabiki nje wakiujua wanasema hapana bwana.
Yeah.
Leo mmetudanganya, tumeshinda tu basi, lakini performance watu wanajua sasa performance ni hii, matokeo ni haya.
Hatujaridhika na kiwango.
Mimi ambacho nataka Mwenyezi Mungu anijalie tukifanyie kazi ni mashabiki wetu kuelewa sasa kwamba pamoja wachezaji wanapambana kwa matokeo, lakini jukumu kubwa ni la nyinyi kuwasupport hawa watu hata siku ambayo hawajafanya
Imekuwa
Vitu vizuri
vizuri.
vibaya.
sawa.
Yes.
Yaani kuna mchezaji, deni kubwa la mchezaji anapokosea ni wewe mpe backup, sio wewe umkatae.
100%. Yeah. Yes.
Ukimpa backup maana yake unamjengea deni next time akirudi, bwana juzi tulipoteza, lakini mashabiki walikuwa nyuma yetu.
Yeah.
Kwa akija mara ya pili atacheza za 100% kujitoa kwa ajili ya kulipa deni lililopita.
Kulipa deni lililopita.
Na hii hali inarudi kwa wenyewe wasemaji wa vilabu Tanzania. Mmekuwa mstari wa mbele sana kuwaaminisha watu, yes, club ni kubwa, club inafanya makubwa, mchezaji huyu ni mkubwa, sometimes huyu inakuwa hivyo. Lakini na kazi bila shaka ya kufanya kwa ajili ya hiki ambacho unakisema sasa, kuongelea zile facts za uwanjani kwamba nyeusi ni nyeusi, nyekundu ni nyekundu na njano bila shaka ni njano. Hiyo kazi bila shaka inatakiwa muifanye ili waingie watu akilini, ili wasitengeneze hizo mentality kwamba okay, timu hii hapa ndio tunaijua ni kubwa, inaweza ikafanya makubwa, lakini isiende mbali kiasi cha kwamba mtu ana matumaini kupitiliza.
Mimi nitakwambia kitu Mwanaidi. Hakuna kiongozi wa mchezo wa mpira wa miguu, awe afisa habari, awe meneja wa timu, sijui rais au mjumbe wote wa kamati ya utendaji, atakuja public aseme hii mechi sisi tunakwenda kufungwa. Hata kama hiyo mechi Yanga tunacheza na Man City. Bana Edo, sorry. Sorry. Umeelewa bana? Hakuna kiongozi atakuja public atadeclare kwamba hii mechi tutapoteza. Kazi kubwa ya kiongozi ni kuhakikisha unajenga hamasa kwenye timu yako. Unawa encourage players, unawa encourage pia na fans kwamba tunakwenda kuwin mchezo. Shida sasa ni uchaguzi wa maneno unapowa encourage hao watu.
Yeah.
Yaani hapo ndiko ambako na nyie sawa wataalamu inabidi mwe mnatusaidia. Yaani mimi kama siku nakuja hapa nazungumza Jojo si mtaalamu, niwekee hand brake. Ah, ndugu yangu sasa hapa hapana.
Nikwambia ndugu yangu tulia basi.
Imepitiliza.
Unaelewa hapa njia tunayotumia ni sahihi.
Yeah, tulia. Lakini unajua matokeo ya mimi nikikwambia tulia.
Aina
Matokeo ya mimi nikikwambia mtulia.
Na sasa wewe ni mtaalamu, yaani wewe mtaalamu hutaki kudili na comment huko nje. Yaani watu wakikushambulia wewe usije na comment.
Ukitoka nje ya mstari tu unarejeshwa.
Focus na njia yako, ndio bwana. Kwa hiyo tunataka washabiki wetu waamini tunakwenda kushinda, players wetu waamini tunakwenda kushinda, na ndio maana klabu inajiandaa, ina invest a lot. Bwana akili. Bwana mwanajeshi wa Young Africans.
Bana, Edo ameshtuka.
Karibu sana. Sasa kaa hapa ulinzi uongezeke.
Unajua Haaland.
Kaa hapa ulinzi uongezeke kaka. Kaa hapa ulinzi uongezeke.
Bana, kuna bendera pia iko juu juu huko.
Mwache kamanda ulinzi.
Mlinzi kachelewa.
Wewe bana, kujibu swali lako Mwanaidi. Sisi viongozi tunafanya kazi kubwa ya ku encourage mashabiki na players waamini kwamba kuna possibility ya kuwezekana kupata hata kama unacheza na klabu gani duniani. Lakini choice yetu ya maneno sasa inabidi uwe na umakini. Kwa sababu ukiongea kupitiliza na shabiki akaamini kwenye huko kupitiliza, yeye atakuja uwanjani akiamini kwenye huko kupitiliza.
Maneno yako.
Yes.
Kwa hiyo akija pale sasa, mkikosa matokeo ndio pale inabidi sasa kutoka mwishoni mnawindana. Yaani shabiki anamwinda kiongozi, kiongozi anashabiki kama yupo hayupo akimbie, unajua. Kwa tuanze kupeleka ujumbe, tuanze kuhubiri kwamba football ni lugha ambayo ina matokeo matatu.
Yes.
Kwa football unaweza ukaenda umejiandaa vizuri ukapata matokeo, unaweza ukaenda una preparation nzuri ukapata sare, unaweza ukaenda pia ukapoteza. Hiyo mentality ikiclick kwa wachezaji, kwa mashabiki wetu, na click kwa wachezaji wetu, maana yake tutakuwa tunakwenda sasa football kuenjoy football na sio kwenda kukamiana, tunakwenda kuenjoy football. Na hata ukiangalia Young Africa mchezo wa Mazembe, tunawa encourage fans wetu waje kuenjoy football. Ni big match kwa sababu Mazembe ni timu kubwa, Young Africans ni timu kubwa. Tutapata mchezo mzuri, mchezo wa ushindani. Na sisi tuko uwanja nyumbani, kwa hiyo tutafight 120% kupata alama tatu. Kwa hiyo hatuna excuse kwamba bwana cheza na mkubwa turudi nyuma. No. Cheza na mkubwa, tunampa respect yake, lakini sisi silaha yetu ni kwenda kuhakikisha Mazembe anaacha alama tatu nyumbani. Kwa kila tulichokuwa nacho tutakiweka kwenye mstari.